Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Habari ni vipi mabibi na mabwana popote pale mlipo, brothers and sisters, eh? Karibu sana. Hii ni Umela Media, sehemu pekee ambayo unakuwa unapata ripoti za michezo na burudani saa 24 siku 7 za wiki. Na leo ripoti nilionayo ni kutoka ndani ya Young Africans ambao wanafanya maandalizi ya mwisho mwisho kwa ajili ya mechi ya Kariakoo Derby ambayo wanakwenda kupambana na mnyama Simba Sports, mzee wa nguvu moja, wanakwenda kukutana naye kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Sasa kipi ambacho kinaendelea kwenye kambi ya Young Africans? Mchezaji gani ambaye anaweza kukosa mechi ya Simba Sports? Basi hapa ripoti nzima iko hapa. Cha msingi ni wewe kama bado hujabonyeza neno subscribe, ni kukumbusha kubonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribed, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele kuziruhusu taarifa za Umela Media ziweze kukufikia hapo ulipo. Nite Swaxid na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Mpambanaji mwenzangu ambaye upo Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi, Uganda, zako DR Congo, South Africa na popote pale duniani, basi karibu sana kutoka ndani ya Young Africans kupitia kwa afisa habari Ali Kamwe ameweka mambo hadharani kwa kusema kwamba Young Africans kwa hivi sasa wao wamejidhatiti kweli kweli kwa ajili ya kuibuka na ushindi mbele ya mnyama ambaye na yeye wanajua wazi kwamba anakuja na lengo hilo hilo la kupata ushindi mbele yao. Lakini kama club wamejiandaa vizuri, wachezaji wako vizuri, na hata wale ambao walikuwa hawachezi kwenye mechi za nyuma kwa maana ya Pacome pamoja na Yao Kouassi, hao nao bado ni 50 kwa 50, wanaweza kacheza au wanaweza asicheze, inategemeana na kocha mwenyewe ambavyo atakuwa ameona kwenye uwanja wa mazoezi kwamba kama wanaweza kumpatia kitu ambacho nakihitaji basi watacheza, lakini kama bado watakuwa hawajakaa vizuri zaidi, basi ni kocha mwenyewe ndio ambao ataamua kwamba awatumie au asiwatumie. Lakini yote kwa yote bado Young Africans wamekuwa na ubora mkubwa hata kipindi ambacho wachezaji hao waliokuwa ni tegemezi kwenye kikosi cha kwanza kwa maana Pacome Zouzoua pamoja na Yao Kouassi Toula kutokuwepo, lakini bado wamekuwa wakilisakata kabumbu safi kabisa. Kwa hiyo Ali Kamwe amewahakikishia mashabiki wa Simba kwamba hakuna haja ya kujificha, hakuna haja ya kutokuvaa jezi, waje washuhudie burudani ya Wazee Day ndani ya Benjamin Mkapa kwa sababu wamedhamiria kuibuka na ushindi mbele ya Simba Sports. Pamoja na hayo, ameeleza wazi kwamba wanatambua Simba wanacho kikosi bora, wametoka kucheza michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika na kutolewa kwenye hatua ya robo finali na klabu kubwa barani Afrika kwa maana National Al Ahly. Kwa hiyo wanakuja kucheza mechi ya dabi wakiwa wanahitaji kupunguza kwanza gap la alama ambalo wanalo kati ya Yanga pamoja na Simba kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara, lakini vile vile wanakuja wakiwa na lengo la kuhakikisha kwamba wanakuwa wanapata matokeo mazuri zaidi, ikiwezekana hata kuwachapa Yanga bao 5 kama ambavyo waliwafunga wao, kwa maana kwamba wanakuja wakiwa na lengo la kulipa kisasi kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwa kutambua hayo, na wao wamejiandaa kisaikolojia na wamejiandaa kwa ajili ya kupambana na pressure ambayo Simba watakuwa wameianzisha. Na uzuri ni kwamba wachezaji wa Young Africans wanao experience ya kucheza mechi kubwa kwa hivi sasa na wanayo experience ya kucheza mechi ya pressure yoyote ile kwa hivi sasa, kwa sababu kama wamehimili pressure Mamelodi Sundowns, wamehimili pressure CR Belouizdad, wamehimili pressure National Al Ahly. Kwa hiyo kwa hivi sasa washakuwa na experience kubwa kwenye kucheza michuano ya mechi kubwa, niseme hivyo. Kwa hiyo naamini tunakwenda kushuhudia kandanda safi kabisa. Sasa binafsi mimi niwatahadharishe tu Young Africans kitu kimoja, kwamba ni kweli wao hivi sasa wana kikosi imara, wachezaji wake wamekuwa na sifa nzuri, hata ukiangalia ambaye anaongoza kwenye msimamo wa kufunga, kwa maana yake ni kwamba wana wachezaji wenye uwezo wa kufunga, lakini bado wakumbuke kwamba hii ni derby, hii ni Kariakoo Derby. Swala linapokuja la Simba na Yanga bwana, inabidi utumie akili nyingi, usitumie hisia tu kutamka vitu, kwa sababu unaweza ukaingia kwenye uwanja ukiwa na matokeo halafu ukakuta umetoka kichwa chini miguu juu. Kwa yule ambaye ataingia kwa amejiandaa zaidi, mimi naamini ataibuka na matokeo mazuri ya ushindi. Kwa hiyo hata mashabiki mnaokwenda kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, mnaokwenda kutazama mpira kwenye vibanda umiza, mimi nawashauri tu ndugu zangu, Ingieni pale mkiwa mnajua kwamba mnakwenda kutizama mpira wa miguu ambao huwa muda mwingine unakuwa na matokeo ya kikatili haswa. Usiingie na matokeo yako kwenye kibanda au kwenye uwanja. Unaweza ukajikuta unatoka kunalia au ukajikuta umeamkia hospitali. Sasa hebu niambie, wewe unaonaje mtanange huu ambao unakwenda kuchezwa kati ya Young Africans pamoja na Simba Sports? Nani ataibuka na ushindi kwa namna ambavyo unadhania? Kama ungekuwa unaweka mkeka, ungempa na nafasi ya kuibuka na ushindi? Andika ujumbe wako, weka kwenye eneo la maoni hapo, nitausoma na mambo yatakwenda vizuri zaidi.